Kwa jina naitwa Rehema Juma Msange au Mama Nasla. Mimi ni mkulima wa mpunga ambaye nimejaliwa kulima kama miaka 3 hivi. Lile shamba ninalolimiliki nilikuwa namiliki nikijua lina eka 1.5, lakini baada ya kuja mradi wa IMAP walipokuja kupima ilionekana lina ukubwa wa eka 1, na ndivyo nilivyokuja kugundua ya kwamba kumbe nimeambiwa kiwango ni kikubwa, kumbe eneo ni dogo. Ombi langu kubwa sasa hivi ninalotakiwa kulifanya, nikamwona yule mwenye ardhi nimuombe radhi, tuchukue vitu vilivyo sahihi kupitia IMAP. Kama atakuwa muelewa, basi anaweza akanisaidia.
Kwa jina naitwa Goodluck Ole Mwerana. Mimi ni mwenyeji wa Tungamalenga. Nikiwa nikilima mpunga hapa Tungamalenga. Mimi na ekari sio chini ya eka 14. KilimoTrust ilivyopitia mradi wao wa IMAP, amekuja kupima shamba langu lenye kubwa ekari 16, nikaja ikaonekana nina eka 14. Mimi nilikuwa nashauri wakulima watumie hii kampuni kupima mashamba yao, kwa sababu mtu anaweza kaa anafikia na eka 10 kumbe ana eka 8, lakini akipima shamba lake vizuri anakuwa anawakia nimepima eka 10, anapanda eka 10, anavuna mazao kulingana na eka 10, kuliko kupanda shamba mradi mradi kwamba hapa kuna eka 3, hapa kuna eka 2, kumbe sio eka 2.
Kwa jina naitwa Juma Kingalata, mkazi wa kijiji cha Mbuyuni, kata ya Itunundu, wilaya ya Iringa vijijini. Shamba langu kabla sijapimiwa nilikuwa nasema na heka 3, kumbe sio heka 3. Nilikuwa nasema mpaka na heka 3.5, pengine na heka 4. Kuja kupimiwa imeonekana shamba langu sio zile heka nilizokuwa nasema mimi. Nikiweka pawatila nilikuwa nasema mimi na heka 4, kumbe na heka 2.5. So, wamenipimia watu wa KilimoTrust kupitia mradi wa IMAP. Na washauri wakulima wenzangu wengi sana wasio wanaita tu pawatila kwamba hapa mimi na heka 3, mimi hapa na heka 2, unavuruga. Waje kupimiwa na hawa jamaa walionipimia mimi.
Jina mimi naitwa Mr. Ruhamo Marcus Msigala, ni mkazi wa kijiji cha Magombo, kitongoji cha Mlenge B, mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini. Hawa KilimoTrust walikuja kunipimia shamba langu ambalo nilikuwa nafikiria kwamba lile shamba lina ukubwa, yaani muda wote mimi nilikuwa nafanya kazi nikijua kwamba lina eka 2, lakini baada ya kulipima walinipimia ikaonekana lile shamba lina ukubwa wa eka 1.5 na kidogo, yani inazidi kidogo kwenye nusu. Nilikuwa nafyeka au nilikuwa niseme kwamba nilikuwa navuruga kwa ukubwa wa eka 2. Kila kazi niliyokuwa naifanya nilikuwa nalipia kwa ukubwa wa eka 2, lakini kwa sasa hivi naona kwamba nitakuwa tayari kulipa kwa eka 1 kwa sababu ukubwa nimesha utambua wa lile shamba. Wakulima wenzangu nao ni washauri tu kwamba kilichofanyika kwa mimi kupimiwa, na wao ambao watafute wale wataalamu wawapimie. Kwanza vipo sehemu mbili. Maeneo haya sisi tuna kodi, tunatumia sana kukodi, yani kupangishiwa ile shamba. Unaweza ukapangishiwa mtu kaambiwa ni eka 1 au eka 2, kiasi unachohitaji. Kumbe mtu anapima tu kwa hatua zake bila kipimo cha kitaalamu, akakwambia kuna eka 2 au eka 3 au heka, kumbe haijatimia.
Kwa jina naitwa Janet Salingo, natokea kijiji cha Kimande, kata ya Itunundu. Kwa kweli kabla ya kupimiwa shamba langu hali ilikuwa ni mbaya, kwa sababu nilikuwa nalima afu sijui kwamba nalima shamba lenye ukubwa gani. Kwa makadirio nilikuwa nadhani lina heka 1 kama na robo. Baada ya kupimiwa kumbe likawa lina ukubwa wa eka 1.5. Faida niliyoipata kwa sababu imenisaidia kwamba hata pembejeo nazotumia natumia kwa ukubwa wa eneo linaloonekana, na faida zimenisaidia ambazo hata kiwango cha mapato nayoyapata nakuwa najiridhisha na eneo nililofanyia kazi. Na washauri kwamba utakapopata eneo lolote lile, hata kama ni la kwako aidha la kukodi, hakikisha unamwita mtaalamu anapima kwanza, afu ndo unaendelea kufanya kazi. Kwa kweli nawashukuru watu wa KilimoTrust kupitia mradi wa IMAP kwa sababu wamenisaidia kujua ukubwa wa eneo langu na kutumia pembejeo kwa usahihi.
Kwa majina naitwa Winston Matinya. Mimi ni mpimaji wa mashamba kupitia mradi wetu wa KilimoTrust. Tunavyopima, kwanza tunampa elimu kidogo mkulima juu ya faida anazozipata kupitia upimaji wetu. Lengo kumwandaa kisaikolojia ili ajue kitu gani tunafanya na nini faida yake kwenye eneo lake.
Katika upimaji, kwa sababu mimi ninavyoenda kwa mkulima na eneo lake silitambui, kwa hiyo yeye atanionyesha mipaka ya eneo lake. Hivyo mimi ninavyopima, yeye atatangulia mbele kunionyesha mipaka ya eneo lake, na mimi nitakuwa naenda kuchukua pointi ya kila pembe. Kama shamba lina pembe tano, basi nitapima zile pembe tano ili kuchukua umbo sahihi la eneo analolima. Tunatumia simu, tablet. Baada ya kupima eneo, nitakuja kujaza taarifa ya monitoring, ambayo taarifa za usahihi wa shamba lenyewe husika. Pale nitajaza namba ya mkulima, namba ya shamba, pia na jina la mkulima. Alafu nitakuja nitauliza kipato alichokipata aidha kwa mwaka uliopita. Nitaandika. Lengo ni kujua uwiano wa eneo, ukubwa wa eneo na kipato alichokipata. Pia baada ya hapo nitakuwa nimemaliza kipengele changu.